Mwamba unaopasua anga katika elimu.
Walemavu wanaweza kusoma.
Ni Agustino Ilomo, kijana mwenye mahitaji maalum ambaye viungo vyake vya mwili havina uwezo wa kufanya kazi na hivyo kutumia head pointer kusomea masomo yake. Tangu mwaka 2018 hadi 2021, kijana Agustino yupo darasani hapa kuisaka elimu. Kidato cha pili akifanikiwa kupata daraja la kwanza, lakini pia kidato cha nne akifanikiwa kupata daraja la kwanza. Ufaulu wa kijana huyu unaambatana na usaidizi wa kijana Shedrack Richard katika shule ya sekondari Kimanga, akiamini kuwa zawadi ya thamani zaidi ambayo tunaweza kuwapa wengine ni uwepo wetu.
Sisi hapa tulikuwa tunasaidiana kwa pamoja kimawazo na pia hata katika msaada wa hivi kielimu kusoma pamoja. Mfano kwa sisi hapa ilikuwa ratiba yetu, tukitoka asubuhi saa 12 pale mimi nafika hapa kwao. Tukitoka hapo tulikuwa watatu, mimi hapa na Solo na Elia. Kwa hiyo tukishakuja hapa shule masomo yakiisha saa 9 huwa tulikuwa tunabaki angalau muda kadhaa, tulikuwa tunasoma pamoja. Yaani kila mtu alikuwa anasoma kivyake, ila tulikuwa tukitoka sasa tukaenda kwao. Ya hapa PC ilikuwa ina mitihani. Kwa hiyo tulikuwa pamoja sisi hapa watatu, tulikuwa tunakaa tunasoma mitihani pamoja.
Ni kwa nini uliamua kumsaidia Agustino tangu form 1 mpaka form 4 anahitimu na anafanya vyema masomo yake?
Yaani nahisi tu ni Mungu pia alipenda kunikutanisha, kwa sababu kwa mimi hapa Agustino nilikutana naye mara ya kwanza ilikuwa 2017. Alikuja shuleni kwetu, nilikuwa nasoma shule ya msingi tofauti na yeye. Alikuja kushindana. Kwa hiyo mimi nilivyomuona nikafanikiwa kukutana naye tena sekondari. Nikapenda tu niwe naye pamoja kwa sababu nitangia nilivyomuona siku alikuwa ni mtu mwenye akili, kwa sababu pale alitoka 10 bora katika siku ile wanavyokuwepo. Kwa hiyo mimi na mimi nikapenda na mimi nijue zaidi.
Miaka minne yote umekaa naye Agustino tangu form 1 mpaka form 4. Ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa kujituma? Ni mtu wa kufanyaje mpaka anapata mafanikio kama hayo? Form 2 anapata division 1, lakini form 4 pia anapata division 1.
Kwa Agustino mimi hapa ninavyomuelewa, japokuwa sijakaa naye muda mrefu sana, kwa mimi ninavyomuona kwamba ni mtu cha kwanza ana moyo wa upendo na huruma. Akikuta mtu labda ana shida ile kitu fulani, anasema bwana msaidie huyu hapa, kwa sababu labda yeye hawezi kuongea. Anakuta labda mtu anakuja, naomba unifundishe, anamfuata Agustino. Kwa hiyo anasema basi, ananiomba baba mfundishe huyu hapa. Kwa hivyo alafu pia mwenyewe alikuwa anasoma pia, yani kwa mimi hapa kipindi cha mwishoni mwishoni hivi tunaelekea mtihani wa taifa mwezi wa 11 mwanzoni nilihamia kukaa kwao kama mwezi mmoja hivi.
Shedrack Richard anasema katika kumsaka elimu kwao ni sana kusema kuna nguvu ya kutosha ndani yako kushinda chochote maishani.
Kuwa na ulemavu sio kwamba ndo yeye kushindwa kufanya vitu fulani katika maisha, kwamba kila mtu ana haki ya kusoma na anaweza, ambapo wataamua na wazazi kuchukua hatua.
Kupitia kijana Agustino Ilomo, wanafunzi wengine shuleni hapo wanasema jaribu na ushindwe, lakini usishindwe kujaribu.
Kama unavyomwona Agustino hawezi kuongea wala hawezi kumove peke yake. Tunabidi tujifunze kwamba kuwa na disability sio kushindwa ya. Sisi tunaweza kufanya kila kitu, hata kama mtu akiwa mlemavu anaweza kufanya kila kitu.
Ikiwa yeye ni mwanafunzi ambaye mwenye ulemavu na ameweza kupata division 1 ya point 12 na pia alikuwa anasoma science. Haiwezekani kwa sisi ambao tuna uwezo wa kufanya kila kitu, tuna uwezo wa kutembea, tuna uwezo kusoma, tuna uwezo kuandika, tukashindwa kupata tulichokipata yeye.
Licha ya changamoto hiyo, walimu katika shule hiyo wanaamini kuwa mwalimu ni dira inayowasha sumaku za udadisi, maarifa na hekima kwa wanafunzi wake.
Vitu ambavyo tulikuwa tumevifanya ni kushirikisha tu, kushirikisha wadau wote wa elimu, kwa maana kwamba ya wazazi, walimu wote ambao wanahusika na masuala ya elimu maalum, walimu wasiokuwa na elimu maalum, lakini pia kushirikisha wazazi, yeye mwenyewe mwanafunzi na wanafunzi wengine, kuwa kama timu moja. Kwa hivyo kwa kupitia hiyo timu ya kuwa timu moja, yani kitaalamu inaitwa multidisciplinary team, ndio iliyoweza kufanikiwa Kwa mtoto kuweza kufanya vizuri katika mtihani wake wa kidato cha pili na mtihani wake wa kidato cha nne. Sasa sisi tulitambua kwamba ulemavu wake ni ulemavu wa viungo na kuongea na kuto, yani kuwa na, yani viungo hasa hasa kutokuwa na ushirikiano, lakini kwenye swala la kichwa yeye hana ulemavu.
Faraja Kamba Nyuma ni mama mzazi wa Agustino Ilomo ambaye anasema kwao ni sawa na kusema wazazi ni mifupa ambayo watoto hunoa meno yao.
Nilipokea kama zawadi Mungu amenipa ni mtoto, na mimi nikajua ni mama, wajibu wangu ni kumtunza, kumlea kwa kadri nitakavyoweza. Na nikaamua kumleta shule kwa sababu nakuta watoto wengine wapo majumbani. Yaani lengo langu kubwa hasa, yani umma utambue kwamba watoto walemavu kama hawa wana haki sawa na watoto wengine.
Changamoto ni zipi mtoto anapoanza shule, mtoto mwenye mahitaji maalum kama huyo, tangia aanze form 1 mpaka form 2 anafanya vyema?
Hasa kwangu mimi nilikutana nayo ilikuwa ni sikuweza kupata wheelchair mapema ya kuweza kumpeleka shule. Ndio maana ameanza darasa la kwanza. Ameanza darasa la kwanza akiwa na miaka 11. Kwa akiwa katika huo umri ndo niliweza kumpata wheelchair akaenda shule. Lakini pia akafika darasa la 4, namna ufanyaji mtihani ikawa inasumbua kidogo. Pale kidogo akarudi nyuma mwaka mmoja ili aweze kupata namna ya kuweza kufanya mtihani wa darasa la 4. Lakini baadaye nashukuru walimu wa shule ya msingi Kimanga pale aliposoma, kuna mwalimu mmoja ambaye aliweza kufanya naye mtihani. Alikuwa anaongea kwa ishara kama anavyoongea, lakini aliweza kumuelewa, anatoa jibu la mwalimu anaandika kwenye karatasi ya kujibia mtihani. Na darasa 7 aliweza kufanya hivyo. Kufika sekondari, nashukuru Mungu tukawa tumeshapata mwalimu mtihani wa kidato cha pili akafanya pia vizuri. Baraza la mitihani ilikuwa imeshatambua uwepo wa mwanafunzi mwenye mahitaji maalum kama yeye, kwa sababu ile mitihani inavyoandaliwa ya hao wengine inahitaji maelezo. Yeye hawezi kuongea akatoa maelezo, hawezi kuandika.
Furaha iliyoje baada ya kuyapata matokeo ya mtoto wako amefaulu kwa kiwango kikubwa kabisa, daraja la kwanza.
Kwa kweli nilifurahi sana sana, sio mimi tu, familia nzima, baba yake, wadogo zake. Yani kwa sasa ndio imekuwa kama ndio fimbo ya kuwachapia wale wadogo zake wengine wasiopenda kusoma. Anawaita kabisa, wewe kwa nini hujafanya hivi? Mimi unaniona nimefanya vizuri, kwa nini usisome na wewe? Kwa nini usifanye hesabu? Kwa nini usifaulu mtihani? Yaani kuna mdogo wake anayemfuatia ana kauzembe fulani. Kwa hiyo yani napata faraja kwa sababu ananisaidia katika kumadabisha yule mdogo wake mwingine.
Anasema jamii inalo la kujifunza kupitia yeye, huku akisema Agustino Ilomo bado ana mahitaji mengi yatakayoendelea kumsaidia kumsaka elimu.
Kwanza kwa wazazi tuchukue kwamba ni jukumu la mzazi kumpeleka mtoto kusoma, lakini pia jamii inayomzunguka imuone kwamba mtoto mlemavu ana haki sawa na watoto wengine. Na najua kabisa huko mitaani kuna watoto ambao wamefichwa majumbani, hawajapelekwa shule. Kwanza ataenda shule ambayo najua ni mbali na nyumbani, Benjamini. Kwa sina usafiri kwa ajili ya kumpelekea shuleni. Lakini pia anaye kifaa anachokitumia head pointer, ambayo sasa kwake inaonekana kama ni nzito kidogo, hawezi kwenda nayo haraka. Kwani ile kuna head pointer ambazo wanasema zipo ni modern zaidi, akipata zile ndizo zikamsaidia. Lakini pia na wheelchair alionao sasa hivi naona imechoka.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni John Matias wa TBC.